Naitwa Herbert Charles Lukindo. Mimi ni mzaliwa wa Tanga, kwenye familia ya Charles Mhina. Mimi ni mtoto wa sita kati ya watoto saba. Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mzaliwa wa Tanga. Kwa masomo yangu yote nimepata Tanga. Elimu yangu ni form 4. Mpira mimi nilikuwa naupenda toka niko mdogo. Kwa familia yangu imenisupport mpaka kufika hapa, wamenisupport kwenye kipaji changu kwa sababu napenda mpira. Kama nilivyosema, familia yangu ndio imenisupport sana. Babangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, katangulia mbele za haki, pamoja na mamangu, wote wamenisupport sana mpaka kufika hapa nilipofika. Mimi nimeanza kucheza mpira Tanga mjini, pale kuna academy moja inaitwa Eagle Rangers. Kwa maisha ya mpira mimi yameanzia hapo kwenye academy hiyo. Mimi baada ya kutoka Eagle nilisajiliwa na Mgambo Shooting ambayo imeshuka daraja. Kwa maisha ya mpira yameanzia hapo. Baada ya kushuka daraja nilijiunga na Ndanda. Kutoka Ndanda nikaenda Mbao, Mbeya City. Msimu uliopita nilikuwa Pamba, mwaka huu ndo niko hapa Biashara. Mimi na Marulu ni washikaji toka tulipokuwa kabla hata ya Pamba. So unajua si wachezaji tunazunguka sana. Kwa tumekutana Pamba, basi kazi ikawa ni moja tu, matokeo yake. Kwa mwaka jana sisi tumepambana kadri ya uwezo wetu na uongozi pia umepambana, lakini ndio hivyo, haikuwa bahati ya kupanda kwenye ligi. Mpira ni ajira, si ndio? Kabla ya kuwa sehemu fulani lazima muongelee kuhusu maslahi. Kwa hiyo mimi nilipotoka Pamba wamenipigia simu, tumeelewana, basi ndio maisha yetu sisi hapa. Mimi naweza kucheza nafasi nyingi haswa za mbele hizi. Kwa hiyo ni kama ni ofa kwa mwalimu, yeye atachagua nipange sehemu gani. Mimi siku nitakayoamka na mood fulani kwenye hiyo mechi basi ndio nitashangilia hivyo hivyo. Jambo lipo soon hivi nitapata mtoto. Kwa hiyo ndio maana nimeweka mpira kwenye tumbo. Mimi bado ni kijana mdogo. Umeona, na bado sijafika ambapo sehemu naitaka. Umeona? Kwa hiyo mapambano bado ni marefu. Tunatamani sana kufika kama walivyofika wenzetu wakina Nova. Wanatufanya sisi tupambane kwa sababu wanajua mpira ndio ule ule. Kwa hiyo natamani sana kufika walikofika wale pale. Uhakika upo ni mkubwa, sisi ni wapambanaji. Mimi naamini tukishirikiana sote kwa pamoja, wachezaji, benchi la ufundi pamoja na mashabiki, jumuisha mkoa mzima, hii timu inaweza kupanda. TV3 kuonyesha championship hii ni kama ni fursa kwa vijana. Unajua watu wengi wanalalamikia sana hii ligi daraja la kwanza kwa sababu haionyeshi. Kwa hiyo afu Tanzania ina vipaji vingi sana. Kwa hiyo TV3 kuonyesha championship, mimi naamini vijana wengi watapata nafasi kupitia TV3 kwa sababu mechi inakuwa ziko live. Kwa hiyo mimi naamini vijana wengi watatoka hapa na kwenda sehemu nyingine.
NBC Championship League 2023-2024.